Siku ya leo serikali ya Tanzania imepokea dozi nyingine kwa awamu ya pili ya aina ya Sinopharm. Sambamba na tukio hilo la mapokezi ya chanjo ya Uviko-19 ambayo imetoka nchini China, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amepata fursa ya kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali juu ya Uviko-19.
Awamu ya kwanza tulipokea jumla ya dozi 500,000 ambazo zingeweza kuchanja wananchi 250,000, na taarifa kutoka kwa meneja wa mpango wa taifa wa chanjo, awamu ya kwanza chanjo hizi za Sinopharm zote zimekwisha. Thank you very much, Madam Ambassador. First consignment which was supposed to vaccinate 250 100 people. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Congratulations.
Kwa hiyo huu mzigo pia tunaamini utakaa siku chache tu. Ehe, kwa hiyo asante sana. Mapokezi ya chanjo hizi za leo, ndugu wanahabari, yanafanya jumla ya chanjo tulizozipokea nchini tangu tuanze kutoa chanjo dhidi ya Uviko-19 hadi sasa kuwa ni dozi 8,821,210, zikijumuisha chanjo hii aina ya Sinopharm ambayo nyingine ndio ile inaitwa JJ, Janssen, Moderna na Pfizer, ambazo zinatosha kuchanja jumla ya Watanzania 5,082,380. Kwa sasa tumepokea jumla ya dozi 8,822,210 ambazo zingeweza kuchanja au zinatosha kuchanja wananchi 5,082,380. Takwimu ambazo tunazo mpaka tarehe 23 hiyo hiyo Januari 2022, jumla ya watu 33,000 wamethibitika kuwa na maambukizi na watu 781 wamepoteza maisha. Kwa hiyo tunatoa pole kwa wote waliopata madhara ya ugonjwa huu, lakini pia na wote ambao wamepoteza wapendwa wao. Ngoja nisome sasa waliochanja mpaka tarehe 25 Januari 2022 ni jumla ya watu 1,922,019. Kwa hiyo ni watu 1,922,019, ambayo ni sawa na asilimia 3.3 ya Watanzania ambao tulikuwa tumewalenga kupata chanjo. Kuanzia Septemba 2021 mpaka tarehe 23 Januari 2022, kati ya wagonjwa waliolazwa walikuwa ni 3147. Kati yao wagonjwa 2990 walikuwa hawajachanja. Kwa hiyo asilimia 95 ya wagonjwa waliolazwa kutokana na kuugua ugonjwa wa Uviko-19, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 95 hawajachanja. Kwa hiyo kazi kwenu Watanzania kufanya maamuzi kuhusu afya zenu. Lakini tukaangalia pia wagonjwa mahututi ambao wako kwenye ICU. Ndani hizi ni takwimu za siku moja tu, tarehe 23. Tulikuwa na wagonjwa 31 ambao waliripotiwa kwa siku kwamba ni wagonjwa mahututi. Wagonjwa 30 ambao walikuwa mahututi kwa siku ya tarehe 23 Januari 2022 walikuwa hawajachanja. Kati ya wagonjwa wangapi? 31. Wagonjwa 30 hawajachanja. Kwa hiyo kazi kwako Mtanzania kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya yako. Na mimi nimemtaka mganga mkuu wa serikali kutoa takwimu hizi kila wiki. Waliolazwa asilimia ngapi wamechanjwa, asilimia ngapi hawajachanjwa. Mahututi asilimia ngapi wamechanja, asilimia ngapi hawajachanja. Tutaweka takwimu mezani, Watanzania wapime, nipate corona nisiugue sana, inabidi nichanje. Nipate corona nisilazwe mpaka kupelekwa kwenye ICU, itabidi nichanje.
Nipate corona, Mwenyezi Mungu anijalie nisipate kifo, itabidi nichanje. Hatusemi kwamba wote, lakini tumeonyesha hapa kati ya wagonjwa 76, 73 ambao wamefariki hawajachanjwa. Kwa hili namtaka mganga mkuu wa serikali kila wiki atapanga, kama ni kila Jumatatu au ni kila Jumanne, atoe taarifa kwa Watanzania.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.